Hii ni siku ya kihistoria kabisa na ni siku ambayo itaandikwa katika vitabu vya historia ya nchi yetu, lakini vitabu vya historia ya utafutaji, utafiti, usafirishaji wa nishati duniani, kwamba leo tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023 ndipo rasmi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia EWURA ilitoa kibali rasmi cha ujenzi wa bomba. Lakini pia tunawapongeza sana EWURA kwa kuendesha michakato yote iliyowezesha hatua hii ya leo. Kilichofanyika hapa sio mabadilishano ya makaratasi, ni mchakato wa muda mrefu wa kisayansi pia na kiuchunguzi, kujiridhisha kabisa kwamba mradi huu unastahili na unakidhi viwango na vigezo, na pia umezingatia mambo yote yatakayowezesha usafirishaji na matumizi ya nishati hii. Kwa hiyo ni siku kubwa na ya kihistoria, lakini niseme kwamba tuwapongeze viongozi wetu wakuu wa nchi zetu mbili, Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, lakini pia kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi wake thabiti ambao umewezesha ndoto hii itimie.
Huu ni mradi mkubwa, na katika bomba za namna hii duniani, basi na sisi ni kama vile tumeingia katika kitabu, sijui kama ni Guinness Book of Records, lakini kwa rekodi za aina fulani utakuwa ni mradi mkubwa kweli, na ni bahati kubwa kwa nchi yetu kwa kweli kuwa sehemu na sehemu kubwa ya mradi huu. Kwa maana hiyo niseme sisi EWURA tumedhamiria kusimamia mradi huu mkubwa, na EWURA kutokuwa kwa vyovyote vile chanzo cha ucheleweshaji wa aina yoyote wa mradi huu. Hili nakuhakikishia Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri, EACOP waliwasilisha ombi kuhusiana na kupata kibali mwishoni mwa mwaka jana. Baada ya tathmini ya kina, bodi ya wakurugenzi ya EWURA kwa mamlaka iliyopewa kwa mujibu wa sheria iliridhia kibali cha ujenzi wa mradi huu wa EACOP. Kibali hiki ambacho Mheshimiwa Waziri kinaenda kutolewa kinahusu kipande ambacho kinatuhusu sisi, ambacho ni eneo la kutoka Mtukula Kagera mpaka Chongoleani Tanga, ambalo lina takriban kilomita 1147. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwamba mamlaka ya udhibiti imepitia ombi hilo na kujiridhisha kwamba wanaweza wakaendelea na utekelezaji wa huu mradi.